Imani aliyoonyesha kwangu kwa kuniteua katika nafasi mbalimbali za uongozi wa nchi. Nchi ina watu wengi sana, zaidi ya milioni 60. Mimi nani? Lakini Mheshimiwa Rais amenionyesha imani kwangu na kuniteua kutoka kuwa katibu mkuu mpaka kuja kuwa mkuu wa mkoa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, na Mungu amjalie, na tutaendelea kumtumikia na kumpambania mpaka mwisho wa pumzi yetu. Si wakati mzuri huu hapa tulionao, sio wakati wa furaha, especially unapokuwa unawaaga wenzako mliokaa pamoja na kuishi pamoja, kula pamoja, kucheka pamoja. Ni wakati una majonzi kidogo. Lakini yuko mtaalamu mmoja wa management alisema, organizations are there to stay, but people are not. Taasisi ziko pale kuendelea kudumu, lakini watu ni wa kupita. Kabla sijakuwa mkuu wa mkoa walikuwepo wengine. Ukija ofisini kwangu pale, ofisi kwa mkuu wa mkoa utakuta kuna majina. Nao walikuja wakaondoka. Kwa hiyo kuondoka ni aula, ni utaratibu wa maumbile. Hata duniani tunazaliwa lakini tunakufa, tunaondoka, wanakuja wengine. Kwa hiyo sio wakati wa furaha, ni wakati wa furaha na sio wakati wa furaha, ni wakati wa furaha kwa kumpokea ndugu yetu mkuu wa mkoa mpya. Na furaha kubwa, na mimi nina furaha kubwa kumkabidhi kijiti, kwa sababu niwaambieni siri moja. Mkuu wa mkoa mnamuona hapa Comrade Chongolo, kazi za kuwatumikia wananchi tumezianza siku nyingi kabla hata hajawa katibu mkuu wa chama. Kuna kipindi mlikuwa mnaona Mbweni kule kulikuwa mamitaro ya maji, watu wanalalamika kwenye vyombo vya habari. Ile mitaro imejengwa ni kwa sababu ya initiative ya kwangu mimi na Chongolo, akiwa mkuu wa wilaya ya Mbweni. Nataka kumkumbusha kuna picha tulipiga tena, tuko nyumbani kwake wakati tunapanga mikakati ya namna gani fedha zitafutwe. Wakati huo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Kunenge, na tulipambana hela zikapatikana na mitaro. Kwa hiyo mimi niseme watu wa Songwe tuna bahati kubwa, kwa sababu tumempata mkuu wa mkoa ambaye ni mtu wa kujua na kujali na kuyatekeleza matatizo ya watu kwa manufaa ya wananchi. Namjua sana kwa namna hiyo. Sasa mimi nina mambo mengi ya kuzungumza, mengine siwezi kuyamaliza hapa. Jambo langu la msingi ni kumkaribisha Comrade Chongolo, karibu sana. Na nikwambie watu wa mkoa wa Songwe ni binadamu kweli, ni watu wana upendo, ni watu wanafanya kazi sana. Ulikuwa ukipita wakati nimeteuliwa mimi, watu walikuwa wananiambia unakwenda Songwe, tunasikia watu huko ni hatari sana. Naomba Watanzania na dunia nzima hiyo sura uitoe kwa watu wa Songwe. Watu wa mkoa wa Songwe ni wakarimu, wana upendo mkubwa kote. Mimi nimezunguka kote, Ileje, nimekwenda Momba, nimekwenda wapi. Na nikwambie unakwenda utoki, ukosi kutoka na kuku, utatoka na kambuzi. Yaani ni watu, ni binadamu kabisa. Lakini ni wafanyakazi, wanachapa kazi sana. Lakini una watumishi wazuri. Tukianzia hapo kwa Rasi, huyu dada ni mdogo kiumri, lakini anafanya kazi sawa sawa. Ni rector machine. Kumbuka wakati ule zile za vijana wengi walikumbuka UDA, ulikuwa ukipanda UDA, sisi wa zamani tunakumbuka wale makondakta walikuwa na mashine moja inaitwa rector machine, alafu inatoa tiketi. Namuona Farida anaikumbuka. Ulikuwa unapanda UDA ukienda shule? Sasa Rasi una jembe. She's very industrious. Lakini viongozi wa chama, Na ndio maana umeona anasema tulikuwa wote pamoja kwa karibu hivi. Tunasema leo hebu tupasue mbuga twende huku tukaangalie hiki. Na nakuomba Mwampashe, ulivyokuwa unanisaidia mimi uendelee kumsaidia mkuu wa mkoa mpya. Mwenyekiti wa chama alikuwa ananipigia simu mimi, naambia ni siri leo, mpaka saa 5, saa 6, saa 7 za usiku ananipigia ananiambia, RC, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na ndio maana umemwona anasema nilikuwa sina muda, sina wakati. Na ni kweli nikinyanyuka nikifuatilia, RC, kuna lori limepita hapa na mifuko takriban 1000 ya mbolea ya ruzuku inakwenda Malawi. Na kweli nikiamka nikifuatilia tunaikamata mapema. Mwenyekiti wa chama, naomba uendelee hivyo, umsaidie sana, kwa sababu kuwa mkuu wa mkoa, rais wa mkoa, maana yake wewe unatakiwa uwe na macho mengi, na macho mengi yanatokana na watu wengi. Kwa hiyo yako mengi ambayo tumefanya. Watumishi nimesema tunaanza na rasi, una wakurugenzi majembe. Wakurugenzi simameni bwana mkuu wa mkoa wewe. Una wakurugenzi wazuri sana, they are very good. Madasi, yani ni si mmoja tu, unamwona huyu hapa. Wakuu wa wilaya wote ukiangalia ni vijana bado, wanakimbizana sana. Wenye viti wa halmashauri, nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa ukaribu na umoja ambao tumefanya kazi pamoja. Lakini watumishi wote wa RS, una watumishi wazuri sana RC, wanafanya kazi kwa kujituma na wana nidhamu kubwa, na naomba muendelee kufanya kazi hivyo, muwape ushirikiano. Kamati ya ulinzi na usalama RC, mkoa huu una amani kwa sababu ya kamati ya ulinzi na usalama kuanzia ya mkoa mpaka za wilaya. Amani iko kubwa na utulivu, watu wanafanya shughuli zao za kila siku. Ni hawa watu umeona wamesimama hapa, wamenipa ushirikiano wa kutosha. Hatuna, ulikuwa unaambiwa sijui foleni, foleni sasa hivi yani ni historia, that's an history. Haipo ya malori, na ni kwa sababu ya mikakati tuliipanga, na nitamuomba Rasi aendelee kukuambia tumefanya nini. Tuna kamati tuliunda ya kamati na kwa sababu mkuu wa mkoa wewe huwezi kukaa na kuanza kuanzia foleni, una mambo makubwa ya kufanya. Foleni ni very operational. Foleni ya malori, mkuu wa mkoa unakaa unaanza kuanza foleni, ina maana there must be something hakiko sawa. Kwa hiyo tumelimaliza, kuna kamati ipo ambayo inafanyia kazi hiyo na iko on day to day. Sasa kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya yako kwenye ripoti hiyo, lakini mengine naomba nikwambie. Tulikaa kama mkoa tukafikiria, na tuliamua kufikiria strategically, kimkakati. Tukasema mkoa huu ni mkoa wa mwisho, ni mkoa mchanga na ndio kitinda mimba, na tukisema tukiuacha hivi hivi huu mkoa hautakaopiga hatua. Tunataka mkoa huu uwe ni wa mwisho kuzaliwa, lakini uwe ni wa kwanza kwa maendeleo. Tukasema ni lazima tufanye vitu ambavyo vitavuta maendeleo kwenye mkoa huu. Na kitu cha kwanza tulikaa tukawaza, nchi bila viwanda haiwezi kuendelea, na mkoa bila viwanda hauwezi kupiga hatua. Tukasema ni lazima tuweke viwanda, lakini kuwekeza viwanda, kuwaweka wawekezaji wa viwanda, kuna prerequisite kunatakiwa viwekwe. Ni vitu gani hivyo? Tulikaa na management ya mkoa tukaambia, tukafikiria, tukasema ni lazima kitu cha kwanza ni ardhi. Kwa hiyo tukasema ili tuweze kuwekeza viwanda, tulete wawekezaji wakubwa, tunatakiwa tuhakikishe tunapanga mkakati, mpango mkakati wa madhubuti wa kupata ardhi ambayo wawekezaji wakifika inaweza ikawavutia, ikawa ni attraction kwao na motivation factor ya kuwaita. Tukaja na kitu kinaitwa kutengeneza kitu kinaitwa special economic zone. Tulikuja na mpango, lakini tayari sasa hivi utekelezaji wake mpango uko asilimia labda 85. Kwa sababu ndugu Comrade Mheshimiwa Rasi, kuna eneo la Mpemba tuliongea na watu wa Tunduma tukapata eneo kama la eka 2000 za kuanzia, lakini kuna eka 2000 zingine. Kwa hiyo tukasema okay, tunatakiwa tupate special economic zone. Special economic zone ni mahali ambapo unapatengeneza ili wawekezaji waweze kuwekeza. Kwa hiyo Tumepima ardhi, ramani tayari imeshasajiliwa. Kamishna, ramani imesajiliwa tayari. Ramani imeshasajiliwa, tumesha watu ambao wanatakiwa kulipwa fidia. Kuna viwanja vya heavy industries, viwanda vikubwa, kuna viwanja vya light industries, kuna viwanja vya mahoteli, kuna viwanja. Kwa hiyo eneo hilo tayari lipo, na bahati nzuri sana tayari kwa mkakati huo wawekezaji tayari wameshaanza kufika. Kuna kampuni moja ya Wachina ambayo inataka kuja kuwekeza kwenye ile special economic zone, lakini tukaona lazima tuweke dry port. Mkuu wa mkoa, nilipofika hapa nilikuta kuna mpango wa dry port, nikasikia kuna ushindani, sijui Mbeya wanataka kuweka dry port sehemu moja inaitwa Inyala, na huku wanavutana, na eneo lilitakiwa kuweka dry port ilikuwa ni eneo la TBA la eka 500. Mimi nikakaa nikashauriana na mwenzangu hapo Rasi, nikamwambia kwanza eka 500 kwa dry port haitoshi. Tukawaita watu wa TBA wakaja wakapresent, mimi sikuwaelewa. Kwa hiyo nikaja tukakaa na wakurugenzi wa Tunduma tukasema let us fetch land. Mkoa huu una ardhi kubwa, tukapata hizi eka 2000. Kwa hiyo tukasema tutatengeneza dry port eka 1500. Tukaanza mazungumzo na watu wa bandari, tumeongea na watu wa bandari, tumekubaliana na tayari bandari wameshaandika barua ya commitment ili kusudi wao wamesema watalipa fidia ya hizi eka 1500 ili bandari iweze kupata dry port pale, iwe ardhi yao, na tayari watalipa hizo hela za fidia, na tumesema constructions zitafanyika ili kuweza kupata barabara ya moja kwa moja kutoka pale kwenye dry port kwenda moja kwa moja mpaka boda. Kwa hiyo hii itasaidia pia kufungua mkoa, kufungua, kuweka ajira. Ajira zitakuwa nyingi kwa sababu wawekezaji wakija, huyu mwekezaji amekuja, niliongea nao hapa, wanasema wanataka kuwekeza, wataajiri watu takriban 3000 at the minimum level. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimefikia hapo. Ningekuomba comrade, hili ni lazima tulitekeleze ili kusudi kufungua mkoa huu. Lakini kingine, nilifika hapa nikakuta kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi, mingine ya miaka 20. Kwa mfano, nilikuta kuna mgogoro wa Mbeya Cement na watu wa kijiji cha Nanyara 20 good years, lakini mgogoro ule tulimaliza na Mbeya Cement tayari walipata hati yao na wanaendelea production kama kawaida. Lakini kule kule Nanyara kuna mwekezaji mmoja anaitwa Salim, ningekuomba mkuu wa mkoa na yeye umsimamie. Ana kiwanda cha miaka mingi, ni Mtanzania mmoja mwenye asili ya Arusha, anatengeneza marble. Kama ukienda Ikulu ya Chamwino, ukiangalia chini, zile sio tile, zile ni marble ambazo zimetengenezwa na Mtanzania huyo ambaye kiwanda chake kiko hapo, machimbo yake yapo Nanyara, lakini bado mpaka leo hajapewa hati. Kwa hiyo naomba unisaidie usimamie, kwa sababu mtu amekuwa ni mfanyabiashara wa siku nyingi na amekuwa anashindwa sasa hata kuwekeza hata kutafuta mikopo kwa sababu ardhi hana. Anakuwa ni mtu tu ambaye anakuwa ni kama vile mgeni. Kwa hiyo hili nalo tulikuwa tumeshalifanyia kazi, nikaongea na waziri wa uwekezaji wa viwanda na biashara, nikaongea na waziri wa ardhi, nimeongea na karibuni kote mpaka na TR na waziri wa ardhi ili apewe kiwanja hicho cha apewe hati. Lakini kingine ambacho tulikaa tukafikiria ni hiki ambacho Mheshimiwa Amin Rasi amekisema. Tulikaa kwenye kikao cha RCC hapa, mheshimiwa mmoja akasimama akasema, mkuu, tunaomba utusaidie hapa, naona uwanja ule wa ndege wa Songwe watu wa Mbeya wameshakaa kwenye RCC yao wanasema kibadilishwe jina uitwe Mbeya. Kwa hiyo sisi tuchachamae na sisi jina la Songwe libaki. Mimi nikamwambia it doesn't add value kwangu mimi. Value imeongezeka ni jina, lakini ni ndogo sana. Kwa hiyo tukasema, nikaongea na Rasi pamoja na baadhi ya wakurugenzi, mkurugenzi wa Mbozi, kwamba pale mbele pale kuna eneo ambalo nafikiria tunaweza tukalipata, tulipe fidia, tutengeneze uwanja wetu wa ndege pale. Tunaweza kutengeneza runway ya kilomita 4 kwanza, ikawekwa murram kwanza, alafu hapo tukitokea hapo na sisi tutapata uwanja wa ndege. Na nimewaambia uwanja wa ndege wa Songwe sometimes yale yanakuwaga pengine sio friendly, unakuta ndege zinazunguka juu kama masaa mawili matatu. Ikiwa sio friendly, siku ikija ya kwanza tu ikitua hapo tayari ujue tumeubatiza huo uwanja na tutakuwa tumeweka legacy, kwa sababu leadership is all about kuweka landmark, umefanya nini.
Popote ukiwa kiongozi lazima uhakikishe unasema mimi nilikuwa kiongozi sehemu fulani, nimetoka nimeacha moja, nimeacha mbili, nimeacha tatu. Lakini kingine nilikaa, unajua mheshimiwa mkuu wa mkoa, football ni siasa, mpira ni siasa, na hizi siasa za mpira hatuwezi kuacha kuzicheza. Kwa hiyo kingine tulikaa tukashauriana, tulipeleka timu yetu moja juzi hapa kwenye mashindano Njombe, haikufanya vizuri ikarudi, lakini tulikuwa na mkakati wa kuhakikisha tunapandisha timu kupeleka Super League, na ili kupandisha timu Super League ni lazima tuhakikishe tuna uwanja. Na lenyewe hili niliongea pia, tulikaa pia hata na waheshimiwa wabunge, baadhi ya wabunge, na wakapendekeza tutafute eneo hata kama ni eka 5 eka ngapi, ambalo litapimwa kabisa kuhakikisha kwamba ni eneo litakuwa la uwanja. Unaweza nisijenge mimi, na nilisema nisijenge mimi, unaweza usijenge wewe, lakini kuna siku kuna mtu atakuja akiandika pepo atapata wadhamini, wanaweza wakaja wakakujengea uwanja. Ndugu mkuu wa mkoa, ni mengi hapa kwetu Songwe. Hapa kwetu Songwe njia kuu za uchumi ni kilimo, lakini na uchimbaji madini na biashara. Lakini kuna culture ambazo ni lazima tunatakiwa tuzibadilishe. Unajua, mkikaa watu sehemu moja, hata kwenye taasisi ukijifungia, hata kwenye familia, huwa kuna culture, kuna utamaduni fulani wanaita family culture. Kwa hiyo tulikaa tukaona hapana, tunatakiwa pia sisi na baadhi ya tamaduni ambazo tunaona zipo si nzuri tuzibadilishe. Tukasema tunazibadilishaje? Huwezi kufungua madarasa ya kuingiza watu madarasani ukaanza kuwafundisha namna ya kubadilisha culture. Tukasema tunatakiwa tuwajengee vyuo vikuu. Ukienda Ulaya na Marekani kuna miji ambayo ipo kwa sababu ya vyuo vikuu. Mji niliosoma kwenda kusoma PhD Sweden unaitwa Umeå. Ule mji upo kwa sababu ya kile chuo kikuu ambacho kilichojengwa. Wakati chuo kikifungwa, mji unakuwa ni kama ume stand still. Kwa hiyo tukakaa tukaona hapa tujenge chuo, na sio kimoja. Kwa hiyo tukasema pale pale tukarudi, ili kujenga chuo unafanyaje? Nilijaribu mara ya kwanza nikaongea na uongozi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, kina Profesa Nangise alikuja na timu nzima yote ya management hapa. Tukaenda tukaonyesha eneo moja hapa Vwawa, lakini ile eneo likahitaji kulipiwa kama shilingi fidia kama bilioni 2. Lakini nikaongea na Profesa Nangise, mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, akaniambia sasa Francis, hizi hela mimi nazitoa wapi? Na nikaona kweli inawezekana ikawa ni shida. Kwa hiyo nikakaa nikaona turudi kule kule kama tulivyofanya kwenye dry port, tutafute eneo kama tutapata la serikali kama vile walivyofanya halmashauri. Halmashauri walitoa eneo ya Mbozi wakawapa VETA. Kuna VETA inajengwa ya mkoa pale. Ile eneo Wizara ya Elimu ilikuwa bure na halmashauri ya Mbozi. Tukaona tutafute eneo. Nikaondoka tukaenda kwenye eneo la, kuna eneo linaitwa Sansa. Sasanda. Ni eneo la waziri mkuu, lina kama heka 800. Kwa hiyo nikasema ili naomba nikwambie, unaweza ukaenda Dodoma ukatafuta First Avenue, ongee na mheshimiwa waziri mkuu. Li eneo lipo tu, watu wanakodishiwa kulima. Tukipata hata heka 240 tukapata au 300, kila chuo kikuu kimoja kikapata heka 100, tutautransform huu mji complete. Tukapata vyuo vikuu vitatu. Tukishapata hizi heka 300, ni swala la kukiambia chuo kikuu tuna ardhi, watakuja tu mara moja kuja kuwekeza hapa. Na hapa tutapata influx. Kwanza biashara itaboom, kwa sababu jinsi unavyokuwa na watu wengi kwenye mkoa ndivyo na soko linatanuka, ile market share inafunguka. Kwa hiyo hata wafanyabiashara watakuwa biashara zao zinatoka kwa sababu tutakuwa na watu wengi, lakini pia hata watoto wa Songwe wanaweza wakapata mahali pa kwenda kusoma, na pia tukajikuta mkoa unapata vijana ambao wanaweza kuendeleza. Kwa hiyo hilo nalo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningeomba pia na lenyewe ulisimamie, kwa sababu ni moja baadhi ya watoto ambao serikali ya mkoa chini ya mimi tulikuwa tumeamua kuivalia njiga ili kusudi tuweze Kuna issue za barabara. Unajua bila barabara huwezi uchumi kufunguka. Infrastructure. Sasa ukienda maeneo ya Kamsamba, mkuu wa mkoa ule mchele unaambiwa ni Makera wa wapi sijui mchele mzuri, wote unatoka mkoani kwako hapo, unatoka Kamsamba. Kamsamba kuna virgin land, wanalima bila kuweka mbolea, hawajui mbolea ni nini. Na mpunga ukilimwa unachipua yani like nowhere. Kwa hiyo barabara lakini ya kwenda kule ni mbaya, ndio maana unatoka Kamsamba inabidi upite Mbeya. Umeelewa? Na ndio maana takwimu za cereals za nafaka za mkoa huu kwenye 88, sherehe ya 88 mwaka jana nilishangaa kuona Songwe haimo kwenye tatu bora zinazozalisha nafaka. Mimi nilimfuata Waziri Bashe nikamwambia, I beg you go back kwenye data zako na uangalie vizuri, kwa sababu sisi tunazalisha mahindi nafikiri ni second or third kwa Rukwa na Ruvuma, lakini mpunga nafikiri sisi tunazalisha mpunga mwingi sana, the best. Kwa hiyo barabara hii ya Mlowo Kamsamba iko moja ya shortcut, na ndio maana utaona mkuu wa mkoa utakuwa ukisafiri kwenda kupita kwenda hata Songwe ni mbali, unachukua masaa mawili mpaka zaidi, barabara ni mbaya. Kwa hiyo nafikiri hili nikiongea na watu wa TANROADS tayari wanasema TANROADS mlishaifanyia kazi, imefika hatua gani? Iko kwenye hatua ya manunuzi, lakini wanasema wanawekea lami by piecemeal. Nafikiri wewe kwa influence yako unaweza ukajikuta ukasaidia. Lakini kuna barabara ya Mbalizi Mkwajuni, ndio hiyo tunasema kwenda Songwe, ndio hiyo nafaka zinatoka Songwe zinapita Mbalizi, zikipita Mbalizi zinaingia kwenye statistics za mkoa wa Mbeya, kwa sababu haiwezekani mkuu wa mkoa wewe unakwenda mkoani kwako wilaya moja hadi wilaya nyingine, unafika mahali unashusha bendera yako kwanza uingie mkoa mwingine, afu ndio unazunguka kuingia kwenye mkoa wako. Unaipendaje hiyo? Mimi nime experience sana hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri hii barabara ya Mbalizi kwenda Mkwajuni tunatakiwa na hiyo tuangalie, kuna shortcut hapo ambayo inatakiwa, lakini kuna barabara ya Magamba kwenda Songwe. Hizi zote meneja wa TANROADS anazijua ambazo zitasaidia. Lakini sasa pamoja na yote haya, kuna ndugu zetu wa dini hapa. Mkuu wa mkoa, mimi nakukabidhi hili, maana naweza nikatoka hapa alafu lisifanyike visivyo. Tayari nilikushatoa maelekezo kwa mkurugenzi Mbozi, BAKWATA wanatakiwa wapate kiwanja cha ofisi. CCT, nani tena? CPCT, na TEC, lakini na katibu wa chama wa mkoa wapate kiwanja pale Old Vwawa. Sawa bwana, na tulishakubaliana. Kwa hiyo hilo tulikubaliana, maana yake nisije nikaondoka alafu likawa halipo. Lakini Tunduma, mkurugenzi Tunduma, nilishatoa Tunduma BAKWATA wanatakiwa wapewe kiwanja cha msikiti, si ndio shehe? Shehe wa mkoa. Na kwenye wilaya zingine zote Mkwajuni, sawa? Ukipita ndugu mkuu wa mkoa, ukipita kutoka Tunduma unakuja uzunguke nenda mpaka Mkwajuni, makanisa ni mengi, lakini misikiti haipo. Na hii nchi ni ya kwetu sote, umenielewa? Nchi ni ya kwetu. Kwa hiyo nikasema wakipima viwanja wapime na viwanja vya misikiti. Kama watajenga leo, watajenga kesho, kwa sababu wote tunamwabudu Mungu huyu mmoja, na watasaidia. Nikasema kwa sababu dini inasaidia sana kuondoa maovu kwenye jamii. Kwa hiyo Wakristo watajaribu kuondoa maovu kwa upande wao, wakishirikiana na Waislamu watajitahidi maovu yanaweza yakapotea. Hili nalo nimeona bora niliseme hapa ili kusudi sisi tunafanya kazi bila viongozi wetu wa dini ndio wanatuombea kwa Mwenyezi Mungu na kutufanya tuweze kufikia haya tumefikia. Lakini pamoja na mafanikio yote hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yako mambo ambayo ningependa uyaangalie ya Kwanza, mkoa wetu ni namba 1 kwa mimba za utotoni. Hii ni vita kubwa, na nilishawaambia RPC, TAKUKURU, kamanda, bahati mbaya hatujakutana, tunakutana wakati naaga. Karibu sana. Na bahati mbaya sana mpaka watoto wa shule, ukienda dropouts mashuleni, watoto wengi wa kike ni sababu ya. Kwa hiyo hili kama mkoa tulisema lazima tulifanyie kazi, na sisi tulikuwa tunaongoza ili statistics mkoa wa Songwe tusiongoze. Kwa nini tuongoze na vitu vibaya? Kwa hiyo hilo moja. Lakini la pili, ilikuwa kuna issue ya mbolea za ruzuku. Hili baada actually mheshimiwa mwenyekiti aliponipigia simu, tulifanyia kazi, tukaunda timu ilikuwa chini ya kamanda wa TAKUKURU. Kamanda wa TAKUKURU inabidi urithishe ile timu. Mwenyekiti wa ile timu alikuwa ni kamanda wa TAKUKURU. Utaona mkuu wa mkoa ataona kama utafaa wewe au atahusika nani, maana maamuzi sio yangu tena. Lakini kamanda wa TAKUKURU aliondoka, ndio alikuwa anaongoza ile timu. Tayari kuna watu walishakamatwa, wengine wakapelekwa mahakamani na wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliangalia hili, kwa sababu mbolea ilifikia mpaka mifuko 70,000, mbolea ya ruzuku yote ilikuwa inavushwa, kumbe inatoka inakwenda nje, inakwenda nchi za jirani. Kwa hiyo hili nalo nikaona ni vema na lenyewe ukaliangalia ili kusudi kulifanyia kazi. Mimi nina mengi sana, lakini niseme tu siwezi kuyamaliza yote. Mimi nipo kwa Dar es Salaam, lakini siku hizi teknolojia Dar es Salaam ni kama hapa, kama alivyosema Rasi, alivyosema mwenyekiti wetu wa chama, ukikwama popote, please you call me at any time for my advice. Nipo kwa sababu tunaijenga nchi moja na maamuzi kama alivyosema Rasi, a good leader, kiongozi mzuri, lazima ufanye maamuzi yote, lazima ufanye popular and unpopular decisions. Ukiwa ni kiongozi tu unataka kufanya popular decisions, maamuzi ya kupigiwa makofi, utakwaya. Ndio maana unamuona Rasi anasema mimi nakuangalia navaa sura ya mbuzi na kuambia wewe 1 2 3 unafanya. Alafu linaisha, kwa sababu ukiwa mkweli inakusaidia hata maisha yanakuwa rahisi. Mahali ambapo unajua hakuna hope, mwambie mtu hapa hakuna hope. Ukimpa mtu hope ambayo haipo, kila siku akianza kukuuliza sasa mkuli ile imefikia wapi, imefikia wapi, wakati unajua, mwambie tu hii haiwezekani, kaputi, funga chapter. Unaishi kwa amani. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Karibu sana mkoa, nimerudia tena, ni mzuri, una ushirikiano ni mkubwa sana. Kamati ya siasa ya mkoa, they are always with you, mkiongozwa na mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo mimi kwa machache yao niseme asanteni sana ndugu zangu. Mimi nipo, namba zangu za simu mnazo, for any one of you. Sio vibaya kupiga. Dokta, unaendeleaje? Maana yake mheshimiwa tena huko. Asanteni sana.